Wengi waanza kupata mashaka kupatikana kwa umeme wa uhakika, wanadhani huenda ikawa kitendawili. Wahisi ni hujuma za makusudi za kutaka kudhoofisha mradi huo ili kuwaruhusu wafanyabiashara wa ndani na nje kufanya biashara ya kusambaza majenereta ili Tanzania iendelee kuwa tegemezi.
Tuwapongeze sana, tuwapongeze sana. Sisi tulikuwa na mawazo tu, mimi nilifanya ile kuitazama upya ile toka stadi ya mwaka 70, tukaifanya tena 2009, tukafanya tena 2014, ikaonekana kwamba sasa inaweza, na ndio hiyo ya mwisho hiyo ndio inatumika sasa kwa ajili ya ujenzi wa hili bwawa. Lakini sisi watu tulikuwa tunatengeneza mipango tu. Ila sasa utekelezaji ndio umeanza na Rais Magufuli, unaendelea na Rais Samia, na baada ya hapo umeme utakuwa bwelele nchini.
Ni maneno ya Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete. Aliyatoa maneno hayo mara tu alipotembelea na kujionea maendeleo ya ujenzi wa bwawa hilo la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mzee Kikwete amewapongeza watangulizi wake kwa kazi nzuri ya kutekeleza mradi huo, huku yeye akikiri ya kwamba kipindi chake alikitumia ama alitumia muda mwingi kufanya upembuzi yakinifu. Wanaume hawa pichani wanapofunga ukurasa wao rasmi katika kulitendea haki taifa la Tanzania ili wapate umeme wa uhakika, yako mambo walioyaacha.
Wacha.
Waliokabidhiwa kijiti ndio kama ambavyo mnawafahamu. Jukumu walilonalo ni kutupatia umeme wa uhakika. Swali, je, wataweza? Kuna msemo wa Kidigo unasema charity start from home, msaada huanzia ndani ya malango yako kwanza. Mpaka wa leo tunapoyazungumza haya, tunao uhakika ya kwamba gesi ambayo iliyokuwa imepatikana Tanzania katika eneo la Lindi na Mtwara ni gesi ambayo tayari yote imeshauzwa kwa wageni. Eneo pekee la Watanzania linaloweza kuhakikishia kupata huduma ya umeme ya uhakika ni kupitia vyanzo vya maji, hasa na kukamilika kwa bwawa hili la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wahenga waliwahi kusema yaliyopita si ndwele, basi tugange yajayo, japo yana maumivu. Unapovivaa viatu vya Medadi Kalemani, ikumbukwe ya kwamba kuna changamoto kubwa ya mlipuko wa kupanda kwa bei ya nishati ya petroli. Ombi la TanAfrica hivi leo kwako January Makamba. Pale Kigamboni yuko mhujumu uchumi mmoja ambaye amejiunganishia mafuta kinyume na utaratibu, na huyu ndio anayefanya mlipuko wa bei ya mafuta kutokueleweka katika mitaa ya Tanzania. Kama kuna jambo unaloweza kulifanya na Watanzania wakafuta yale yote ya nyuma yanayokuhusu, basi uende ukaanze na bomba la mafuta la Kigamboni. Tunaibiwa mchana kweupe, rais akiwemo akiwa na taarifa, lakini mpaka wa leo amefunga macho na masikio, hataki hata kusikia yanayoendelea Kigamboni na adha ya kuumia kwa Watanzania kwenye nishati ya mafuta. TanAfrica tunajiuliza, huenda kisingizio ni washauri wake wanamshauri vibaya. Nafasi hii January Makamba ukaitumia vizuri kumshauri vyema Mheshimiwa Rais ili kuweza kuziba mianya yote ya wizi wa rasilimali ya taifa la Tanzania ambayo kwa namna moja au nyingine wanaoumizwa zaidi ni walipa kodi wa hali ya chini. Tunayo tamaa kubwa pamoja na Watanzania wote kuona ya kwamba unakwenda kulisimamia swala la upatikanaji wa nishati ya umeme likawa ni swala la uhakika na sio la kusuasua. Lakini pili, yule mhujumu uchumi anayemiliki visima vya mafuta pale Kigamboni kwa wizi ashughulikiwe haraka sana na aletwe mbele ya umma wa Watanzania. Tunapokwenda kuhitimisha, ni kuombe ndugu January Makamba uangalie ahadi na usikilize ile aliyotuachia Watanzania ndugu Medadi Kalemani, na uende kuitekeleza mara baada ya kuvaa viatu vyake.
Na napenda nitoe taarifa Mheshimiwa Spika, kwa sababu mradi huu na tunaomba sana, naomba nisali mbele yako Mheshimiwa Spika, na uhakika utakamilika tarehe 15 mwezi Novemba mwaka huu, kabla ya saa 12 jioni tunaanza kujaza maji kwenye bwawa letu ili tuanze kupata umeme wa kutosha. Mheshimiwa Spika, nimeona nieleze vile jambo hili. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Waziri wa Nishati, Spika hajakusikia bado. Umesemaje?
Mheshimiwa Spika, tarehe 15 mwezi Novemba mwaka huu kabla ya saa 12 jioni tutaanza kujaza maji kwenye bwawa letu kuelekea kujaza kupata umeme wa kutosha.
Iko furaha ambayo Watanzania wanaitarajia na kuitegemea. Ni furaha ya kuona bwawa hili linajazwa maji katika kipindi ambacho mtangulizi wake ambaye leo amevaa viatu vyake alikitaja kwamba ni siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 11 mwaka 2021. Jambo hili endapo litatimia chini ya usimamizi wako, utaweza kuwaheshimisha marais waliopita na kumaliza muda wao na rais aliyepo madarakani ambaye amekupa imani kubwa ya wewe kwenda kulitekeleza hilo. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TanAfrica TV. Mimi ni Simon Mzwanda.